Haleluya. Tarehe 10 ya mwezi wa 6, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na kuangalia eneo la tatu la biashara au chombo cha tatu cha kusaidia kufanikiwa kiuchumi ambacho ni biashara. Tunaangalia eneo la pili, uhusiano uliopo kati ya wafanyakazi, mishahara na kufanikiwa kwa biashara yako. Jana tumeanza kuangalia mambo 7 ya kuzingatia unapotafuta wafanyakazi, watu wafanyakazi ili kufanikisha biashara yako. Kumbuka tulisema ili biashara ifanikiwe yote na kukua na kuwa taasisi, vitu vitatu vya msingi: unahitaji watu, unahitaji bidhaa, unahitaji mifumo. Kwa hiyo mambo 7 ya kuzingatia unapotafuta watu wafanyakazi kwenye biashara yako. Jana tumeangalia jambo la kwanza ya kwamba unapoajiri tafuta vipaji kuliko vyeti, na kipaji tumeona kinajengwa na ujuzi pamoja na uzoefu. Ujuzi na uzoefu unanoa kipaji mtu alichonacho kuliko nafasi ya kazi na vyeti alivyo navyo. Kwa hiyo tafuta sana kipaji. Jambo la pili ambalo leo nataka ulizingatie unapotafuta watu wafanya kazi au wa kufanya nao kazi kwenye biashara yako, hakikisha unapatana mshahara na kila unayemwajiri. Kama mtu ameamua kuwa mwajiriwa, patana naye mshahara. Kama unafanya naye kama mshauri, hakikisha mmekubaliana ni kiasi gani unamlipa, na hilo ni jambo la msingi na la baraka sana. Na haya mapatano yafaa sana yafanywe kama unaweza kwa maandishi, kama hamwezi, mkikubaliana kwa mdomo pia ni sawa, lakini hakikisha umepatana. Na kuna maeneo kama 5 au 6 ya msingi ya kuzingatia kama unataka kupatana na mwajiriwa wako kwa habari ya mshahara, au unataka kupatana na mwajiri wako kama unataka kuajiriwa kwa habari ya mshahara. Mathayo sura ya 20 mstari wa 2 mstari wa 13. Unaweza kusoma ile sura ya 20 nzima, lakini mstari wa 2 na mstari ule wa 13 Biblia inasema, naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari. Alipokwisha kupatana na wakulima, alipatana nao kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Kumbuka hii habari inaendelea kwa mistari inayofuata, lakini mstari wa 13 anasema, naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari. Kwa hiyo unaona jambo la msingi hapa ambalo linatokeza kwenye mistari yote hii ni kwamba kulikuwa kuna mapatano, kulikuwa kuna mapatano ya kutwa dinari. Kwa hiyo unaona mambo kama 5 au 6 ya msingi kutokana na hii Mathayo sura 20 ya kupatana inapokuja swala la mshahara. Swala la kwanza, hakikisha umepatana muda wa ajira ya wafanyakazi wako. Hakikisha unapatana muda wa ajira. Biblia inasema hatukupatana kutwa dinari. Kutwa ni masaa 12 pengine, na hayo ndio waliopatana dinari, wale wa asubuhi, kutwa dinari. Kwa hiyo muda wa ajira au muda wa kazi ambao mnafanya ni muhimu sana, ukautafsiri au mkakubaliana na wabia wafanyakazi wako kwenye biashara unayofanya. Jambo la pili unaliona kiwango cha ujira. Kiwango cha ujira walipatana kutwa dinari. Kwa hiyo dinari ilikuwa ni kiwango cha mshahara ambao wamekubaliana. Waliokuja saa 12 asubuhi walipatana dinari, waliokuja saa 3 dinari, waliokuja saa 6 dinari, saa 9 dinari, saa 11 jioni pia walipatana dinari. Wote walipatana kiwango cha mshahara. Kwa hiyo muda wa mshahara, lakini kiwango cha mshahara, muda wa ajira, lakini kiwango cha ujira au cha mshahara ni muhimu sana. Jambo la tatu, unaona walipatana muda wa kulipwa, walipatana muda wa kulipwa. Biblia inasema kulipokuchwa, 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 mstari wa 8 Mathayo sura 20 inasema, na kulipokuchwa yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Kulipokuchwa, yule bwana ambaye ni mwenye mali alimwambia msimamizi, waite wakulima walipe ujira. Kwa walipatana muda wa kulipwa ujira. Ni muhimu sana kukubaliana kwamba mnalipana kama ni mshahara tarehe ngapi, tarehe 23 ya mwezi, tarehe 31 ya mwezi, mkubaliane ya kwamba ni lini mshahara utalipwa. Hii itakusaidia kama mwajiri kusukuma kutafuta fedha ya kulipa watu mshahara kwa wakati, na waajiriwa pia kujua kwamba kuna kipindi cha muda wa mwezi au wa siku au wa saa ambao wanalipwa ujira wao. Kama ni kwa wiki mkubaliane, kama ni kwa siku mkubaliane, kama ni kwa mwezi mkubaliane muda wa kulipa ujira. Hilo ni jambo la tatu. Kwa hiyo muda wa ajira Muhimu sana kiwango cha ujira au mshahara, muda wa kulipwa huu mshahara au tarehe ya kulipwa mshahara ni msingi. Jambo la nne, kazi watakazofanya au majukumu ambayo wafanyakazi wako wanafanya. Siwepo mtu kwenye taasisi au kampuni yako au biashara yako hajui majukumu yake. Ukiangalia hawa wote walipatana kwenda kwenye shamba, katika shamba la mizabibu. Mstari wa pili unasema wote walipatana kwenda katika shamba lake la mizabibu kufanya kazi shambani. Kwa hiyo unaona walikuwa wamepatana kulima au kuhudumia zabibu. Hakikisha unapatana na wafanyakazi wako majukumu yao. Siweko mtu ajui majukumu yake, au kama wanavyosema serikali wa kazi maalum. Hapana, kila mtu ajulikane anafanya nini. Hii itaweka uwajibikaji kwenye biashara unaofanya na kuongeza ufanisi au uzalishaji. Jambo la tano nafikiri ambalo unaliona la msingi la kupatana, la kukubaliana na wafanyakazi, wanasimamiwa na nani au wanatoa ripoti kwa nani. Biblia inasema mstari wa 8, kulipokuchwa Bwana alimwambia msimamizi wake. Kwa hiyo kuna msimamizi alikuwa anasimamia watu walioajiriwa. Hakikisha kuna reporting line, kuna namna ambavyo watu wanajua wanaripoti kwa nani, nani ni kiongozi. Kama kuna issue iende ikaripotiwe kwa nani, kama ni mishahara wanapokea kwa nani. Kwa hakikisha una define, hakikisha unatafsiri wasimamizi wa wafanyakazi wako, nani kiongozi, nani atoe kauli ya mwisho, na hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo la mwisho la tano, la sita nafikiri, kupatana pia shabaha ya uzalishaji kwa kila mfanyakazi. Utakumbuka mfano ulioko kwenye Mathayo sura ya 21 mstari wa 33 hadi 40, habari za mwenye nyumba aliyowapangisha wakulima shamba la mizabibu. Unaona walikubaliana ya kwamba wakulima wale watakapovuna mazao yao, uzalishaji ukikamilika, watamlipa mwenye shamba, watamlipa mwenye shamba. Na unaona msimamizi pia akitokea, na hapa walifundishwa kwamba ikifika muda wa mavuno mwenye shamba atakwenda kupokea mavuno yake. Hiyo ni sura ya 21 Injili ile ya Mathayo. Na yule bwana ulipofika muda akatuma wafanyakazi wake wasimamizi kwenda kuchukua kilicho chake, iliyo sehemu yake, na baadaye akatuma mtoto wake mwenye nyumba kwenda kuchukua. Maana yake walikubaliana shabaha ya uzalishaji na ni kiasi gani yeye atapata yule mwenye shamba. Kwa hiyo pia unapoajiri kuwe na shabaha, kuwe na malengo ya mfanyakazi ya kwamba anatakiwa kuzalisha nini. Hii itatoa motisha pia ya watu kuhakikisha wanazalisha kwa tija na kuwasukuma watu kufanya angalau kazi zaidi ya vile ambavyo wangefanya kikawaida, na hiyo italeta ufanisi kwenye biashara yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha leo. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, kulike na kushare na wafahamishe wengine kuhusu kipindi hiki, tuendelee kupata maarifa haya kwa pamoja. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema hata tutakapoonana kesho saa 12 asubuhi. Amen.